Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyojua, siku za kura zimekaribia 2022 ambao itakuwa katika mwezi wa August. Kwa hivyo mazungumzo ya leo ni namna ya kujirekebisha, vipi mpiga kura atakiwa ajue mambo fulani, na haya ndio ningependa kuyazungumzia hivi leo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu sana tuyasikize kwa makini haya. Ni wazi kwamba wengi wetu hawajui hizi nyenendo za kupiga kura. Kwa hivyo ni vizuri sana watu watambue hizi nyenendo za kupiga kura zinafuatiliwa vipi. Kwa hivyo ndugu zangu, ni lazima tujue namna ya kujirejista kama mpiga kura. Tutakwenda wapi? Tutajiandikisha mahali gani? Na tuhakikishe kwamba zile information zetu zilizochukuliwa ziko sawa kabisa, hazina upungufu wote, kuepusha katika siku ya election 2022 kuwa na mabadiliko ambayo yataleta tabu. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha haya mambo. Kuna umuhimu ya watu kujua hizi polling stations ziko mahali gani. Kuna umuhimu wa watu kujua namna kuzijaza zile karatasi. Hili ni jambo lazima tuliangalie kwa makini wakati huu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ujumla haya yote tunayozungumza ni kitu ambacho kinaitwa voters education. Yaani hii ni ndani yake kuna mafunzo ya namna ya kupiga kura, na hii inapatikana kutoka kwa commission wa election. Ziko manual ambazo zinatumika ili watu waweze kujua zile haki zao na namna ya kupigania kura. Kwa hivyo watu lazima wafuatilie haya. Lazima watu wajue umuhimu wa kupiga kura. Lazima watu wajue demokrasia yao ya kupiga kura. Lazima watu wasilazimishwe kufanya jambo ambalo sio lao. Yaani nazungumza hivi, kuna watu wengine waweza kuambiwa, bwana wewe mpigie mtu fulani, sisi tutakupa pesa fulani ama tutakufanyia jambo fulani. Hii yote safari hii hatuitaki. Yote haya safari hii hatutaki. Ndio maana tukasema kuna kitu kinaitwa voters education ambayo ni kitabu, kuna na kitabu manual ambao wanatoa watu wa commission ili kuelimisha hawa watu wanaopiga kura. Kwa mfano ndugu zangu, kuna hii ambao ni non governmental organization, wao wana offer trainings kwa community yote ambao watakujua ili nini wale watu ama kamati ya ile community inakwenda ikafundishwa na hawa watu ambao non governmental organization namna ya watu wanapiga kura, alafu wao wakishafundishwa na wao watatukua watakwenda mitaani kuwafundisha ile community zao namna ya kupiga kura. Hili litaondoa tatizo la mtu kutojua apige nani na kutojua haki yake. Kwa hivyo kuna umuhimu pia hizi community ambazo ziko Pwani ama Mombasa zijihusishe na hivi vyama vingine ambavyo vina offer hizi training za voting. Kwa hivyo ndugu zangu, mara nyingi sana utaona ukosefu wa hizi training ndio zinasababisha sisi kukosa hizi kura ama sisi kujitambulisha wenyewe wenyewe kama wapigaji kura katika zile haki ambazo sisi tunataka watu fulani watutetee. Utakuta mara nyingi sisi wenyewe ndio tunayapuuza haya mambo, lakini naomba ndugu zangu, safari hii tusiyapuuze haya mambo, tuyafuatilieni kwa upeo kabisa, tuangalieni umuhimu wa kupiga kura ili nini 2022 tuwe na watu ambao watatusimamia sawa sawa katika mitaa yetu ya Mombasa ama tuseme pwani kwa ujumla. Pia ni muhimu sana kuona kwamba hizi komiti zetu ama watu ambao wanakaa kwa pamoja kujihusisha katika hizi social outlets, kwa mfano kama Al-Shifa ama local TV na wengineo, ili nini kwenda pale kujizungumza, ili watu ambao hawako pale angalau wakiona wakisikia yale mazungumzo namna ya kupiga kura itawasaidia wao katika huu mrengo unakuja wa 2022, itakuwa ni rahisi kwa wao. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wajishughulishe na kuingia katika hizi media outlets ili nini watu wapate kuelimishwa sana swala hili la kupiga kura safari hii, na tusiziwache kura zetu zikapotea hivi hivi. Ningependa kuongezea ndugu zangu, hivi sasa katika kipindi hichi kilichobakia mpaka 2022 tuwe sana twajishughulisha na mambo ya kuzungumza habari ya kura, na yoyote yule ambaye atakuwa katika social outlet alitilie mkazo jambo hili la kuzungumza habari ya kura, ili nini watu wetu wapate elimu. Hili ndio jambo muhimu sana, tujikomboeni ndugu zangu.
wa pwani, watu wa Mombasa na maeneo mengine. Jamani, huu ndio wakati ni lazima tujitokeze na tuzungumze kuhusu namna ya kupiga kura, kwa sababu kura ndio itadetermine kupata kwetu mazao yetu, kupata kila kitu kwetu. Lakini yule atakayeleta mazao, kama nilivyosema, ni lazima awe ni mtu ambaye tumemshiba, ni mtu ambaye tumemjua na tushamvet sawasawa, ni mtu wa sawasawa, hana rekodi yote mbaya. Hili ni muhimu sana ndugu zangu, lakini tusikaeni kwenye majukwaa kutukanana, sijui huyu hivi, huyu amfanya hivi, sijui huyu familia yake iko hivi. Haya mambo tusiatieni pale jamani, tuzungumzeni yale mambo muhimu, tuateni mambo ya kutukanana na kutajana familia za watu. Haya si mambo mazuri. Ikiwa tunataka kukosoana, tumkosoe mtu kulingana na ile jambo ambalo hakulifanya pale alipokuwa kwenye kazi. Lakini tusiingieni ndugu zangu katika hali ambayo mpaka mwisho twakitukana kizazi cha watu. Si vizuri mambo kama haya ndugu zangu. Ni muhimu sana ndugu zangu, wakati huu tuhakikishe katika jamii zetu hizi kuhakikisha kwamba kura zimepigwa 100% na kusiwe na any spoil vote this time. Baada ya kushapata hii ilmu ya voters education, tuhakikisheni ndugu zangu 100% tumepiga kura na tuhakikisheni kwamba hakuna spoil votes kabisa, ambazo mara nyingi zinatokea, na hii yote inatokea kwa sababu watu hawayafuatilii ama hawajui vipi kujua kama yeye amekuwa register sawa ama si sawa. Ndugu zangu, nataka tuhakikishe pia yule ambaye sisi tunataka kumtagua, je, anazo qualifications za kutosha kumwezesha yeye kusimama pale kama kiongozi? Je, amefanya jambo gani zuri ambalo limeweza kunufaisha watu wa Mombasa ama watu wa pwani kwa ujumla ama maeneo mengine? Je, mtu huyu tushamwangalia rekodi yake, hajafanya kitu chochote kibaya, tumemvet sawa kwamba yeye hana kosa lolote, eh? Haya ndio mambo tuangalie, sio mtu anajitokeza tu ataka kusimamia cheo basi tuampa kwa sababu yeye ni mtoto fulani basi atakaingia tu. La, tuangalieni quality za yule leaders, ndio kitu muhimu hivi sasa. Tusiregeni tena nyuma tukahongwa hizi pesa za 500 kwa miaka mitano mizima, kwa mwaka mmoja shilingi 100, tukipiga hesabu kwa mwezi haifiki hata shilingi 8 Kenya shilingi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujihadhari safari hii, na hii habari ya kupigwa pigwa magoma na kufanya mitingi sasa itakuwa yaje kwa wingi. Watu wengi hawa wanaopigania siasa sasa watakuwa waanza mitingi zao na kuleta ngoma hizi watu wateze, wazileta zile ngoma watu wateze, ili nini? Wao washughulike na mangoma wao, huku akili zao waangalie watatengeneza lipi la 2022. Kwa hivyo hizi ngoma na hongo ambazo watu wanazopawa, jamani, hizi si vitu vitakavyotusaidia. Mkipawa hizo pesa kuleni, ni haki yenu, maana pesa nyingi za serikali zimeliwa. Kwa hivyo, lakini nasema tena, mujihadhari hii mambo kuitishana mitingi hati kuna magoma haya si muhimu. Tuzungumzeni, twamtambua kiongozi gani, ana malengo gani, atatufanyia kitu gani, atatunufaisha vipi katika jamii yetu. Haya ndio mambo tunatakiwa tuyazungumze. Mambo ya mangoma na mahongo haya yasije kabisa. Ndugu zangu, safari hii pia tusiwapeni nafasi hawa wanasiasa wakatuona sisi ni watu mafala kabisa, kwa sababu kwa kawaida wao huwa wanatumia watu kuona hawa watanipa kura tu, shampa pesa fulani atanipa kura tu, ama akishapawa gora ya leso atanipa kura, ashafunguliwa kioski. Katika miaka mitano hiyo wankaa hawakufanya lolote isipokuwa huu mwaka wa mwisho, kila mmoja yuko tayari kusema oh, mimi nitawatilia hii, nitawajengea hichi, nitawapatia hichi, ama wataanza kufungua vijioski vidogo vidogo kuwapa watu makazi, kuonyesha kwa wao ndio oh, sasa wafanya hii kazi. Hiyo miaka 4 iliyopita nyuma wamefanya nini mpaka hivi sasa? Hizi siasa za kufanya kuleta watu, kusaidiwa watu katika kipindi cha mwisho, hii ni siasa duni kabisa, ni siasa za kudanganya watu. Kwa hivyo tujihadhari safari hii ndugu zangu. Mkipewa pesa kuleni, ni haki yenu, kwa sababu tangu hapo mmenyimwa haki zenu, na msikubali tena kudanganywa kwa mangoma yao haya. Haya, kuitishwa kwenye kupigwa mangoma, sijui watu wateze, wakiondoka pale sema angalia hawa mafala nishafanya hivi, watanipa tu mimi kura, washajua namna ya kuwateza akili. Kwa hivyo tusikubalini this time inshallah. Mara nyingi utaona wale viongozi waliotangulia hili jambo kuzungumza habari ya voters education kwao hawatolipendelea, kwa sababu watamuona yule ambaye ameerevuka, itakuwa siku nyingine atajua mimi siwezi kumpa mtu fulani kura kwa sababu hakumfanya jambo fulani. Kwa hivyo wao kuelimisha watu kuhusu hii habari ya voters education wao halitii maana.
Lakini ngoja kupigwa mangoma, kusimama pale kwenye mitingi, watu kutezateza ovyo ovyo, haya ndio mambo wao wanaipa mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, safari hii tuyawacheni hayo, tuwe focus, tuangalie 2022 tutamchagua nani, na ma MCA watakuwa nani, ma senator watakuwa nani, magavana watakuwa nani, woman rep watakuwa nani na kadhalika. Hili ndio jambo tuliangalia hivi sasa. Hizi media outlet sasa, mazungumzo yawe kuhusu habari ya siasa, na yoyote yule ambaye atakaye kuingia katika majukwaa kuzungumza ama kwenye media wazungumze mambo haya kuhusu vote, kwa sababu hili ndio jambo muhimu sana ili sisi tujikomboe, ndugu zangu.